Licha ya lugha ya Kiswahili kuendelea kutumiwa na mamilioni ya watu duniani, matumizi mabaya ya tungo za mashairi ya nyimbo zilizoimbwa zamani yanasababisha ladha na haiba ya lugha hiyo adhimu kuanza kupotea nchini. Kufuatia hali hiyo, Mtumwa Saidi amezungumza na Bi Nasra Mohamed Hilal, mwenyekiti wa taasisi ya Siti Binti Saad na nguli kwenye uga wa tungo mbalimbali za Kiswahili. Anaeleza jinsi hali hiyo inavyoathiri ukuaji wa lugha ya Kiswahili.
Siti Binti Saad nyimbo zake zote alizoimba zina maana, kila moja ina maana, zimekwenda zimeimbwa toka enzi hizo. Yeye mwenyewe amefariki 1950, lakini toka wakati huo mpaka leo kuna nyimbo zake tunazitumia bila ya kujua kama hizi ni nyimbo za Siti. Mfano tunasema ukuti wa mnazi, watoto wanacheza ukuti wa mnazi. Tulivyocheza sie na watoto wetu sie tofauti tunavyocheza leo, lakini ukuti wa mnazi umeingia pepo wa mtetema. Hii ni sehemu katika nyimbo ya Muhogo wa Jang'ombe, kwa sababu yeye aliuimba Muhogo wa Jang'ombe kwa sababu hapa Zanzibar Jang'ombe zamani ilikuwa ni bonde la mpunga, ni shamba, hakuna watu wanaoishi kama hivi sasa hivi, ni mji kabili. Sasa watu walikuwa ulevi ule wa kienyeji, pombe za kienyeji zinakatazwa kama sasa na toka zamani. Sasa watu wakaenda kujificha kule, wakawa ndo wanalewa. Sasa ndo akaimba mwenyewe, Muhogo wa Jang'ombe sijauramba mwiko, yani sijauonja mimi. Unaona? Aliposema muhogo wa Jang'ombe sijauramba mwiko. Akaendelea kusema chupa rupia 8 tumekunywa watu wane, gilasini imekwisha, nipe chupa nitazame. Sasa hapo anakumaanishia sio muhogo, ni kitu gani? Sasa wewe kama unafanya utafiti, kitu gani? Unakuja kugundua kumbe la, ule si muhogo, muhogo haunywi ndani ya chupa.
Lakini kumekuwa na baadhi ya watumiaji wa lugha ya Kiswahili wanabadilisha maudhui na matamshi na tungo zake. Unafikiri hasa ni kitu gani hadi kinasababisha wao kufanya hivi?
Kinachosababisha hasa, utakuta mtu anayesema hivyo ukimchunguza kiundani, kwanza hana maadili, hana mila, hana mwelekeo wa malezi. Kwa hivyo anajisukumia tu maneno anavyotaka. Kwa sababu zamani tunasema unaingia maneno, kwa mfano watu wanasema tipo ubuyu, tunajua nini wanakusudia. Au wanasema sasa yale ni maneno ya kupita tu. Lakini ukiyachukua maneno kwenye kitu kama hichi ukayaigiza, kwa sababu umeshazoea. Nyimbo za sasa hivi zinazoimbwa ni matusi. Huwezi mara nyingine kukaa na mtu unamstahi ukatazama nyimbo au ukatazama kwenye TV nyimbo zinaimbwa za Kiswahili, utaona aibu. Sasa wao vijana wetu wa sasa hivi wanavyoona vile wakaziiga nyimbo zile na hizi wanazirekebisha katika muundo kama ule. Kwa wakati sivyo kabisa.
Sasa unafikiri nini kifanyike ili kuirejesha jamii katika maadili ya tungo zenye maana?
Tunataka vijana wetu katika maskuli waweze kufundishwa kuandika lugha sahihi, fasaha. Ndio maana utakuta katika malengo yetu vile vile ni kuweza kupata vipaji vipya vitakavyoweza kuandika na kutumia Kiswahili fasaha.